Kama ilivyokuahidini, tunavuka moja kwa moja hadi uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Tunajiunga sasa na mwanahabari wetu Mark Namaswa ambaye yuko katika uwanja huo kuweza kufuatilia taarifa ya ajali ya ndege ya Ethiopian Airlines. Namaswa, tunaarifiwa kwamba kuna kifaa cha kunasa sauti tayari ambacho kimepatikana. Hebu tueleze uchunguzi umefikia wapi kufikia sasa?
Naam, taarifa ambazo tumepata kuhusu vifaa vya kunakili sauti kwenye ndege, yani black boxes, ni kwamba vifaa viwili vimepatikana, lakini taarifa kutoka kwa wachunguzi ni kwamba vifaa hivyo vimechomeka kwa kiasi. Sasa wanasema kwamba kupata taarifa kamili kuhusu kilichojiri ni swala la kubahatisha. Lakini pia tumepata taarifa zingine kwamba mataifa matatu hivi yametangaza kuwa yamesitisha matumizi ya ndege aina ya Boeing 737 Max-8. Mataifa hayo ni Ethiopia, Uchina pamoja na Indonesia. Tukiangalia mataifa hayo yalikuwa na ndege ngapi aina ya Boeing 737 Max-8, ni kwamba taifa la Indonesia lilikuwa na jumla ya ndege 11 aina hii. Nakumbuka hapo mwezi Oktoba mwisho mwisho mwaka 2018 taifa hilo lilipoteza ama lilikuwa na ajali ya kwanza kabisa ya ndege aina hii. Ni kwamba hapo ikawa ni mwelekeo wa kwanza kwa taifa hilo kuweza kudadisi ni kipi kinachojiri kuhusu muundo huu wa ndege. Taifa lingine ambalo limepiga marufuku ama limesitisha matumizi ya ndege hii kwa muda ni taifa la Ethiopia. Kumbuka tulikuwa na idadi kati ya 6 na 7 za ndege ambazo zimekuwa kwenye shirika la Ethiopian Airlines, lakini tunaarifiwa pia kunaweza kuwa na uwezekano kwamba walikuwa na ndege kama 6 hivi, na taarifa tunazopata ni kwamba walikuwa wameshaagiza ndege zingine 30 wakitarajia zifike, ndege zenye muundo sawia na ile ndege ambayo ilipata ajali hapo Jumapili. Sasa taifa la Ethiopia pia limekuwa la pili kuweza kusitisha matumizi ya ndege aina hii. Na tukiangalia taifa la tatu ni Uchina. Uchina ilikuwa imeagiza jumla ya ndege 180 aina ya Boeing 737 Max-8, na kufikia sasa ni kwamba ndege 76 zilikuwa zimefika Uchina kutoka kwa kampuni hii ya Boeing. Na taarifa kutoka kwa kampuni ya Boeing ni kwamba ndege aina hii ama muundo wa Max 8 ni kwamba ni mojawapo ya ndege ambazo mauzo yake yamekuwa ya kasi kabisa. Ni kwamba tukiangalia wale ambao walikuwa wameagiza aina hii ya ndege ni kwamba walikuwa wameagiza ndege 5,000 kutoka kwa wanunuzi 100. Ndiposa sasa taarifa hizi za mataifa kadhaa kusitisha matumizi ya ndege hii ni hasara kwa kampuni hiyo, ama inaweza kutia doa rekodi ya mauzo ya juu kwa kampuni ya Boeing ambayo ni kubwa kabisa ulimwenguni katika mauzo ya ndege aina hii. Na pia jana tulipata taarifa kutoka kwa kampuni ya Boeing ni kwamba walikuwa wamepangia uzinduzi wa ndege nyingine kubwa ya 77 ya Boeing 77X, lakini wameweza kuahirisha uzinduzi huo kutokana na taarifa za ajali ya Ethiopia. Matambo.
Mark, sijui mbali na waliositisha pia tumeona uchunguzi unaendelea na labda kusitishwa kwa ndege hizi kutumika ni pamoja na tahadhari za usalama na uchunguzi. Je, una fununu zozote? Maanake kumekuwa na fununu kuhusiana na hali ya miili ilivyo. Je, itaweza kuletwa Kenya? Wapendwa waliofika katika uwanja wa Jomo Kenyatta kusubiri, hali iko namna gani kuhusiana na fununu hizo, Mark?
Naam, taarifa ambazo tumekuwa tukifuatilia zinaashiria kwamba ni zile za kuvunja moyo. Tunaarifiwa kwamba wachunguzi wanasema ndege hiyo ilishika moto ikiwa ingali angani ikipaa, na wanasema makisio yao ni kwamba huenda rubani alijaribu kutua katika eneo fulani lenye uwanja, lakini hayo hayakufanyika kwa sababu ndege tayari ilikuwa imeshika moto ikiwa angani. Na wale waliofika chini kwenye shughuli za uokozi wanasema kwamba kulikuwa na shimo kubwa ambalo limechimbwa ardhini baada ya mpigo wa ndege hiyo ikitoka angani kwa kasi, na wanasema kwamba ilibidi wametumia matingatinga kujaribu kufukua eneo hilo. Taarifa ambazo zinahusiana na miili ni kwamba itakuwa vigumu sana kuweza kuchambua miili ama kuweza kutambua ni yupi jamaa ya yupi, kwa sababu miili iliteketea na pia Vipande vilivyopatikana ni vipande vidogo vidogo. Tayari tuna taarifa kwamba taifa la Ethiopia limetangaza siku ya maombolezi, na hapa pia katika uwanja wa JKIA ni kwamba tunazidi kupata taarifa kuhusu jamaa, sio tu wanaojaribu kuelekea Ethiopia kujua ni yapi yalijiri, lakini pia kunao jamaa ambao wanatua hapa kutoka sehemu zingine za ulimwengu kujaribu kung'amua ni yapi yalijiri kuhusiana na jamaa zao. Matambo.
Na pengine tunatarajia kupata taarifa rasmi kutoka pale uwanja wa Jomo Kenyatta wakati gani, pengine kutoka kwa serikali ya Kenya na kadhalika?
Nimewasiliana na mmojawapo ya maafisa wa mawasiliano wa shirika ama halmashauri ya usafiri Kenya Airports Authority akitueleza kwamba leo wamekuwa na mkutano, lakini hawana taarifa zozote za kuashiria kwamba huenda tukapata hotuba kutoka kwa waziri wa usafiri ama uchukuzi ama wale maafisa wa shirika la Ethiopian Airlines. Lakini tunachofanya hapa ni kwamba tunajaribu tuone kama tunaweza kuzungumza na jamaa na marafiki wa waathiriwa, au tutulie hapa tuone kama wale maafisa wa shirika la Ethiopian Airlines watapata wakati wa kuja kuzungumza nasi kuhusu ni yapi yanajiri na ni mipango ipi wako nayo kutoka wakati huu hadi wakati ambapo tutakuwa na sherehe ama hafla ya maziko.
Naam, asante sana. Ni mwenzangu Mark Namasu akiwa katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta. Hebu sasa nikupeleke Uhabeshi ambapo tunajiunga na mwenzangu Francis Ontomwa ambaye vilevile anafuatilia taarifa hizi. Ontomwa, habari za Uhabeshi, hebu tujuze kwa sasa hali iko namna gani ya ule utambuzi wa miili? Manake taarifa zilizo Kenya si za kuridhisha sana. Una yapi kutoka kule?
Njema sana kaka Lofty, na tuko hapa katika uwanja wa ndege wa Addis Ababa hapa Bole International Airport, na muda mfupi uliopita tumekuwa tukijaribu kutangamana na baadhi ya familia ambazo zimetoka kutoka Nairobi kufikia hapa ili kuweza kufuatilia mkondo huu mzima unaelekea vipi. Kwa hivyo tukizungumza hivi sasa, maafisa wakuu ama wa ngazi za juu wa hapa Ethiopia na vile vile kutoka Kenya wakiongozwa na katibu wa kudumu katika wizara ya uchukuzi ambaye ni Bi Esther Koimet wanafanya mkutano wa hadhara ama mkutano wa faragha kunradhi, na mkutano huu kwa sasa umechukua zaidi ya masaa mawili tunavyozungumza sasa haujakamilika. Lakini mbali na hayo ni kuwa familia zinazidi kufika hapa katika kituo hiki cha Skylight. Hapa ni katika hoteli ya Skylight ambapo wameweza kufanya kama ndicho kituo cha kuweza kupokea habari kuhusiana na mkasa huu wa ndege. Kwa hivyo unavyoona hizo ni picha ya baadhi ya familia ambazo zimefika hapa. Kuna baadhi ya wapelelezi ambao vile vile wako hapa, lakini muhimu ni kuwa tumeweza kuzungumza na baadhi ya familia hizi ambazo unaziona hewani, familia ambazo nyingi zimetoka Nairobi zikiweza kuelezea wasiwasi wao kuhusiana na mchakato huu mzima. Na baadhi ya familia zinazidi kutueleza kuwa hazijafurahishwa na jinsi serikali imeweza kusukuma swala hili, kwa sababu wanasema kuwa kufikia sasa hakuna ambaye ameweza kufika karibu na wao aweze kuwaelezea wataelekea wapi, wataweza kufanya vipi, kwa sababu swali lao ni moja, wanataka kupatiwa fursa ya kuweza kuona mili ya wapendwa wao. Lakini hili ndilo swala ambalo serikali bado haijatoka kimasomaso ili iweze kuwaelezea na kuweza kuambia watafanyaje. Tumekuwa na familia moja ambayo imepoteza mama yao na vile vile kijana wao, kwa hivyo imepoteza watu wawili kutoka familia moja, na familia hiyo imekuwa ikitueleza kuwa sasa wameamua kufanya mpango wao binafsi waweze kutafuta njia ambazo watafika eneo la Bishoftu ambapo ajali hii ilifanyika. Lakini kidogo ni barabara, ni eneo ambalo ni mbali kutoka hapa Addis Ababa, na vile vile barabara ya kuelekea huko si nzuri, na hili kidogo litakuwa ni mtihani mkubwa kwa familia hiyo. Kwa hivyo ndilo swala la kuangaziwa hapa, kuwa serikali bado haijafikia familia hizi hapa katika uwanja huu kuweza kuwaelezea wataelekea wapi na watasaidikaje, kwa sababu wao wanataka waweze kujua mili iliko ya wapendwa wao. Mbali na hayo, tumekuwa tukiangazia vile vile kundi la Waisraeli ambao wameweza kufika hapa. Wao wanasema kuwa walipoteza watu wawili katika ajali hiyo, na wanasema kuwa ni lazima waweze kupata mili hiyo ili waweze kuipeleka kuweza Tambiko za kidini ili waweze kuwazika. Kwa hivyo wao wanasema kuwa hawatakubali kuweza kufanyika kwa maziko ambayo yatakuwa ni ya mili yote kuzikwa katika eneo lile, ambalo ni swala ambalo wengine wanasema labda linawezekana. Kwa hivyo kwa sasa tunazidi kungoja kusubiri Bi Esther Koimet na timu yake waweze kutoka waje hapa ili waweze kutuelezea tunaelekea wapi kutoka hapa. Lakini muhimu ni kuwa ukumbuke kuwa kuna mpangilio wa ibada ambayo inafaa ifanyike siku ya Alhamisi ili kuweza kuombea wale wapendwa ambao walipoteza wapendwa wao katika ajali hii. Kwa hivyo ni baadhi tu ya mipango mingi ambayo tunatarajia kuwa serikali ama wakuu wa serikali wakimaliza mkutano wao watakuwa wakifika hapa ili kuweza kuelezea taifa zima kuhusiana na mipango maalum.
Uamuzi wa kufanya ibada kule Uhabeshi badala ya kufanya katika nchi mbalimbali ambazo zimepoteza wapendwa wao inatuelekeza vipi kwamba pengine kila kitu huenda kikatamatikia kule ama namna gani kwa fununu zako?
Swala hilo la ibada ni swala ambalo tumekuwa tukisikia likizungumziwa hapa na baadhi ya familia, lakini ukumbuke kuwa mataifa ama wale ambao walihusika katika mkasa huu ni watu wa taifa mbalimbali, ni watu wa dini mbalimbali. Kwa hivyo tulielezwa tu kutakuwa na dini na maombi, lakini hatukuelezwa ikiwa ni maombi ya jumla kuweza kujumlisha watu wote au yatakuwa vipi. Lakini tunajua kuwa Kenya ina mpangilio wake maalum ambao utakuwa ukifanya ibada yao ya watu 32 waliofariki ili kuweza kuwaliwaza na kuweza kuwapatia mwelekeo kuhusiana na vile ambavyo shughuli nzima itakamilika. Kwa hivyo kwa sasa bado hatuna taarifa yoyote rasmi kuhusiana na ibada hiyo, lakini tutakuwa tukisubiri tuweze kuelezwa. Lofty.
Ontomwa, tunafahamishwa kwamba kile kifaa cha kunasa sauti maarufu kama black box kilipatikana. Je, kuna mwelekeo wote ama unaweza kung'amua chochote kutokana na wachunguzi walio kule Uhabeshi kuhusiana na chanzo cha ajali hii?
Bila shaka uchunguzi huu utakuwa ni uchunguzi ambao utakuwa na panda shuka zake sana kwa sababu ya jinsi mkasa huu ulivyofanyika. Kama ungepata fursa ya kufika eneo lile ambako mkasa huu ulifanyika, ungeshuhudia jinsi ndege hiyo ilivyoharibika vibaya, vipande vipande, na hiyo labda kukuonyesha tu jinsi ambavyo vile vile mili ilivyoweza kuharibika katika eneo hilo. Uchunguzi wa black box tunatarajiwa kuwa utakuwa ukisaidia katika uchunguzi huu kuweza kutoa baadhi ya majibu, na inasemekana kuwa kifaa hicho kitambo kilichukuliwa kwa ajili ya kuweza kufanya utafiti, upelelezi zaidi, lakini tunavyojua ni kuwa sasa baadhi ya wapelelezi ambao tumezungumza nao wanasema kuwa ni uchunguzi utakuwa wa aina yake, uchunguzi ambao utakuwa kidogo na mtihani kwa sababu ya jinsi ajali hii ilivyofanyika. Na muhimu wakati huu ambapo tunazungumzia hivi sasa ni kuwa nahisi kuwa serikali ya Ethiopia na Kenya kile wanachopanga kabla waweze kufikia familia ambazo ziko hapa ni kuweza kuwaandaa tu kwa sababu ya kile ambacho watarajie, waweze kujua ni kipi ambacho watatarajia kuhusiana na wakati ambapo watakuwa wakipewa fursa ya kuweza kuona wapendwa wao. Ni swala gumu kwa sababu ya jinsi mkasa huu ulivyofanyika. Hatujaweza kupewa fursa ya kuzungumzia kwa kina kile ambacho kilijiri mahali eneo lile kwa sababu tunangojea taarifa rasmi, lakini kwa njia moja au nyingine unaweza kung'amua kuwa serikali inajaribu kutafuta njia ambayo itaweza kuzungumzia familia hizi kwa upole ili waweze kuelewa na kuweza kukubali yale yaliyofanyika hapa.
Ontomwa ni ripota wetu huyo ambaye yuko kitovuni mwa ajali hii ya ndege iliyotokea Jumapili, na zungumzia Bishoftu na katika eneo zima lile mji mkuu wa Addis kule Ethiopia, na atakuwa anaendelea kutujuza taarifa hizi.